Hicho kinachofanywa Muhimbili ni hospitali iko chini ya Wizara ya Afya. Lazima hospitali zote zifanye, na nyinyi Amana mwanze. Kwa hiyo mimi huwa napita kwa wateja, napata mawazo ya kuboresha wanachokitaka na kukiona wao. Unaweza kuwa unahangaika huko kuboresha vitu vingine ambavyo haviwagusi wao, na ndugu ndio wanayejua wagonjwa wanalalamika nini. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana, mmekuwa wawazi, mmesema na namba yangu nimewapa, kwa sababu tunataka maboresho yatokane na maoni yenu. Ndio maana hawa wana daftari lao saa 9 jioni mpaka saa 10 hospitali zote daftari lao unatembea usawa wa wateja. Nimeelekeza ili hospitali zote wafanye hivyo. Kuna wengine bado hawafanyi au wengine wanafanya hawafanyi vizuri. Mimi naonyesha mfano sasa wanapotakiwa wafanye, ili siku nyingine nikija nikute wamefanya hivyo. Sasa nani yuko tayari kutupa maoni yake? Yeye kama ni mtu ambaye amekuja kumuuguza ndugu yake, anadhani bado kuna shida gani kwa ndugu yake huyo au kwa wengine au anavyoiona hali kwa ujumla.
Tulikuwa tunaomba waingie hata wawili au watatu kwenye kile kikadi kimoja, sio kinamba kile. Lakini kwa mmoja mgonjwa kashakuwa anatutegemea sisi tuliokuwa wazima, kalegea mwili wake wote, unatakiwa unyanyue, umweke sehemu, umbadilishe nguo au umpeleke kumwogesha, umweke vizuri.
Katika hizo namba zilizowezeshwa hapo za kutoa malalamiko, kama ukitoa malalamiko kuhusiana na mgonjwa wako, basi mgonjwa wako anapata changamoto kubwa wodini, yani mpaka unajuta kwa nini ulitoa malalamiko kwa huyu mtu mhusika.
Tengenezeni kadi za rangi fulani ambazo ni kama gate pass kwa ndugu wa fulani na fulani. Yaani mnakuwa mmeshakubaliana wenyewe, very simple, kwamba kwa ndugu wa mgonjwa huyu watakapopewa namba pale is allowable kuingia wawili, ili mimi wodini nikienda nikiwakuta wale watanyonyesha gate pass. Sinawezekana kulifanya hilo? Maanake nyinyi ndio mnaye sort kwamba kitanda fulani, kitanda fulani, kitanda fulani. Hilo ni la kwanza. Lakini lingine, baada ya hapo mkishatoa hiyo elimu, mnasema sasa on request, kama katika hawa 10 ambao tumetoa gate pass waingie ndugu wawili, kama kuna mwingine anadhani na yeye anahitaji kuingia wawili, hayupo kwenye hii listi, si ndio? Basi huyu aombe. Palitakiwa kuwe na TV hapa ambayo iko mbali kule moja, sijui mtu anasimama pale, kunakuwa na maelekezo saa 9 mpaka saa 10 anakuwa anatoka tu. Sasa ni saa ya kuona wagonjwa. Saa hii muongozo wa uonaji wagonjwa uko hivi. Kama ndugu yako anajua anahitaji ndugu